Hivi wiki jana unakumbuka ulitumia shilingi ngapi katika chakula ambacho ulikula wiki nzima? Unakumbuka jana ulitumia shilingi ngapi katika matumizi yako ya siku? Unakumbuka miezi 5 6 iliyopita ni kiwango gani cha fedha umeingiza au ni kiwango gani cha fedha umetumia? Kama haukumbuki na bado una ndoto za kufanikiwa, utawezaje kufanikiwa? Kwa sababu imeandikwa kwamba kama ya wahenga walivyosema kwamba mali bila daftari huisha bila habari. Hivi unajua siri iliyopo katika kuandika mapato na matumizi ya kila kipato unachokipata? Kama haujui siri hiyo, unafikiri unaweza ukafika unakotaka kwenda? Kumbuka, mafanikio ni kujua vitu vitatu: kujua ulikotoka ni wapi, kujua ulipo ambapo ndipo pa muhimu zaidi, na kujua unakoenda ni wapi, kwa sababu huko ndiko maisha yako yaliko. Your life is not the life you are living today. Your life is what you expect to live tomorrow. Kwa sababu Mungu kukuweka hai leo ni kwa sababu anaamini kuna vitu vikubwa zaidi unaweza ukavifanya na kuishi maisha ya tofauti na kufanya mambo makubwa zaidi kwenye maisha yako. Karibu sana, leo tutajifunza faida za kuandika mapato na matumizi ya kila pesa inayopita mkononi mwako, iwe kubwa au ndogo. Hii ni Success Path Network, Each One Teach One. Mimi naitwa Festo Amos, ni mkufunzi wa elimu ya fedha, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Kitabu mojawapo ambacho nimekiandika kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, ambao ni tatizo kwa watu wengi, ambao humu nimekudadavulia mambo mengi sana, ikiwemo hii ya kuandika mapato na matumizi. Lakini pia nimekuandikia kitabu ambacho kinalenga kukufanya wewe uwe mtu bora, uwe mtu mwenye nguvu duniani. Dunia hii, ili uweze kutawala, unahitaji nguvu, kwa sababu viumbe visivyo na nguvu huwa vinatokomea na kupotea kabisa, ili kuvipisha viumbe vyenye nguvu vipate kutawala. Sasa kiumbe asiye na pesa hapa duniani, ndugu yangu, ni mnyonge kupita kawaida. Si tunajua maisha ya maskini yalivyo jamani? Kama tunajua, basi tufanye nini ili tuweze kupata pesa, tupate nguvu, tuachane na unyonge, tuache kuwa dhaifu, tuweze kutimiza ndoto zetu? Basi tunahitaji kujifunza kuhusu leo namna gani nzuri ambayo unaweza ukaifanya uweze kuandika mapato na matumizi, hatimaye ujue mustakabali na hatima nzuri ya kipato chako inaendaje. Faida ya kwanza kabisa ya kuandika mapato na matumizi, kwanza inakusaidia kujua pesa zako huwa zinaenda wapi. Unajua kuna wakati mwingine nilipokuwa nafundisha semina niliwaambia watu kwamba kama uandiki mapato na matumizi, maana yake hujui pesa yako inaenda wapi. Maana yake hata tukisema kwamba ukaitafute iliko uweze kuirudisha, huwezi kujua njia gani imetumia. Lakini mtu anayeandika mapato na matumizi huwa anajua pesa yangu inaenda wapi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kujua pesa yangu huku ilikoenda si ndiko. Hebu nikaichukue niirejeshe kwenye himaya yangu. Kuichukua huko ni ile ku cut off ile spending ambayo ilikuwa sio sahihi kwa wakati huo. Kwa kuandika mapato na matumizi kusaidia kujua pesa yako huwa inaenda wapi. Lakini pia kuandika mapato na matumizi inakusaidia kujifanyia tathmini kuhusu kipato chako, mapato yako yapo vipi. Kama unaingiza pesa na hujui unapata faida kiasi gani, hujui unaingia hasara, hujui uingie hasara, maana yake safari yako hujui, yani kama kipofu tu unayetembea bila kujua safari yako inaendaje. Na kama hujui ulikotoka, hujui ulipo na hujui unakoenda, ni vigumu sana kuweza kufikia ndoto zako za mafanikio ya kifedha. Kwa hiyo tunatakiwa tuweze tukikuuliza swali kwamba umeingiza kiasi gani kila siku au kwa siku mbili tatu zilizopita, uwe na majibu. Umeingiza kiasi gani kwa wiki hii, uwe na majibu. Umeingiza kiasi gani mwisho wa mwezi, uwe na majibu. Hiyo itakuwa imekusaidia sana kujua na itakuwa ni rahisi kuweza kujifanyia tathmini kwamba okay, kipato changu kinachoingia ni hiki, matumizi yangu ni haya, na mwenendo wangu unaenda hivi, nifanye nini ili niweze kutimiza ndoto zangu. Lakini faida ya muhimu nyingine ni kwamba inakusaidia kuweza kupanga budget. Maisha ya budget, Dave Ramsey, mtaalamu mmoja wa elimu ya fedha, anapenda kusema kwamba budget ni kuiambia pesa yako iende wapi na sio kujiuliza imeenda wapi baada ya kuiona au baada ya kuona haipo.
Your budget, it's to tell your money where to go, not to ask where it has gone when you don't see it. Yaani pesa yako ni muhimu sana itembee kwenye utaratibu. Mara nyingi napenda kuambia watu kwamba ili kuonesha kwamba unayathamini maisha yako na fedha yako unaithamini ni pale unapokuwa unajua detail kamili. Mzazi anayewapenda watoto wake huwa anapenda kujua wako wapi kwa wakati gani ili kuhakikisha usalama wao. Sasa pesa yako kama haujui inaenda wapi, usalama wake unakuwa ni mdogo. Itakuwa ni vigumu sana kuweza kufika unakotaka kwenda, lakini pia uweze kupanga budget. Lakini pia umuhimu wa kuandika mapato na matumizi mwingine wa muhimu zaidi ni kuweza kupunguza gharama za matumizi. Nimeandika njia 30 kwenye kitabu cha mwongozo wa nidhamu ya fedha za namna gani unaweza kupunguza gharama za matumizi. Lakini utajuaje hizo gharama za matumizi kama hauna kawaida ya kuandika mapato na matumizi? Ni vigumu. Sasa ili uweze kujua ni muhimu sasa uweze kuanza utaratibu huo wa kujiwekea rekodi na kumbukumbu za uandishi wa mapato na matumizi. Lakini kumbuka kwamba fedha yako kama hauijali, hauithamini, hauiandiki kumbukumbu, hauiandiki taarifa, hauirekodi wala hauiwekei utaratibu, manake pesa isiyojulikana ni pesa iliyopotea muda sio mrefu. Pesa isiyojulikana ni pesa iliyopotea sio muda mrefu. Jitahidi ufanye utaratibu ufuatao kama nilivyouonesha katika vitabu vyangu kwamba unaweza ukachukua karatasi yako ukaigawanya kwa mbili, upande wa kushoto ukawa unaandika mapato, upande wa kulia ukawa unaandika matumizi, na ukawa unafanya utaratibu huo kila siku. Unapoamka asubuhi unaandika tarehe pale juu unaandika. Lakini pia kujua mbinu nyingine tofauti tofauti, nimeandika mbinu tatu tofauti ambazo zinaonesha description au mwongozo na maelekezo mbalimbali ya kivitendo ya namna gani unaweza kuandika kinachoingia, kinachotoka, kuhusu tofauti ya kinachoingia na kinachotoka, na kuhusu bajeti, amini akiba yako kila siku, kama umeingia kwenye madeni na nini, namna ya kuandika hivyo vitu vyote unaweza ukapata kwa kujipatia kitabu cha mwongozo wa nidhamu ya fedha. Lakini pia unaweza ukaendelea kujifunza mengi kwa kuendelea kusubscribe na kushare videos mbalimbali ambazo unazipata kupitia channel hii ya Success Path Network. Tunakwambia each one teach one. See you next time. This is Festo Amos.